Akawaambia kwamba ole wenu nyinyi ambayo mnajifanya watakatifu, lakini ndani yenu kuna kaburi ambalo limepakwa chokaa, kaburi ambalo liko na mizoga. So men wako na challenge, wako na shida sana, wanapatia Mungu some parts of their lives. Na salvation vile imedesigniwa kwamba it consume whole of your life. Bwana asifiwe sana. Spirit, soul and flesh. Salvation inafaa ichukue hizo area zote. Ingia katika finances zako, ingia katika marriage yako, ingia katika lifestyle yako. Usikuwe umeokoka kama uko kanisani peke yake, ukiwa nyumbani sasa unakuwa wewe ni mtu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Okoka, okoka mpendwa, okoka vizuri. Okoka vizuri, hata tukutana nawe pale sokoni kukusalia Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hauanzi kusitasita, unasema ati poa sana, unasema amen na nguvu. Bwana asifiwe sana. Yaani you are conscious, unajua ya kwamba I am saved when you are walking outside. Unajua ya kwamba mimi nimeokoka. Kuna mambo siwezi jihusisha nayo. Kuna karate siwezi cheza because I am saved and Jesus Christ is my personal savior. Hata your dressing code anaashiria yule mama ameokoka. Yule mama hapendi mizaa ya ujinga. She is saved, he is serious, ako serious na marriage yake. Yule ndugu ameokoka. Kuna watu hata wanaaibika kubeba Bible wakitoka kwa plot wakienda kanisa. Maana ataulizwa pia umeokoka brother? Unabeba Bible? Na ndio maana kizazi cha siku ya leo kimepotoka, wanasema Bible mimi yangu iko kwa simu. Bible ya simu sometimes ina hang. Saa ingine unaweza pigiwa simu kama unaendelea kusoma Bible. Sometimes message ya WhatsApp inaweza pop hapo. Uache kusoma ile kitu ulikuwa unasoma. Have a hard copy Bible kama hii mpendwa. Chukua pesa yako shilingi 1500, 2500, chukua Bible mzuri, enda uweke cover, tembea na Bible kama mtu umeokoka. Maana safari ya mbinguni sio karibu mpendwa. Bible inasema kwamba ile njia imesonga sana na waionao ni wachache. Hiyo njia huwezi pita kama umebeba vitu. Ati mbao umebeba hivi, unaenda hivi unatembea kama unataka. Hiyo njia inataka watu wembamba ambao hawana mambo mengi. Imesonga sana mpendwa. Na mbinguni sio karibu, mbinguni ni mbali. Bwana asifiwe sana. And Jesus is coming very soon. Hiyo ndio ujumbe ambayo haishangi nguvu. Jesus is coming very soon. Hiyo ujumbe haitaisha nguvu mpaka Yesu aonekane. Hata kama ulisema mimi nilianza kuhubiriwa 1985 Yesu anakuja. Jesus is still coming, my brother. Anangoja ubadilike vizuri. Anangoja ukae at the right position ndiye akuja akuchukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni ni mbali na Yesu anakaribia. Mungu anahitaji watu ambao wako serious na the business of salvation. Wakati ambapo Yesu alikuja kuitwa na wazazi wake na ndugu zake, akaambiwa ndugu yako na baba yako wako pale nje wanakuita. Akaambia, I am doing the business of my father. Salvation is a serious business in this world. Hakuna business ingine ambayo iko na seriousness ama inataka watu wako serious kama salvation. And why are we not commanding results? Because we are not taking it serious. Bwana asifiwe sana. We are not taking it serious. Kama vile Yesu alichukulia serious. Nilisikia tumeambiwa asubuhi ya kwamba Yesu aliishi katika siku zake akilia machozi akiomba. Anasema ya kwamba inafika mahali anasema ya kwamba nyinyi, ya kwamba ndege iko na mahali pa iko na chota cha kulala. Watu wako na mahali pa kulala, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuwekelea kichwa. Maana kazi anafanya 24/7. He was doing the work of his father 24/7, day and night. Alikuwa anaenda kwa mlima wa Mzeituni. Anakesha usiku kucha, asubuhi anaondoka anakuja kuhubiri Injili. Na mlima wa Mzeituni najua ni nje. It was outside in the breeze. In the cold of the night, he was praying. He was studying. Alikuwa anajaribu kujua ya kwamba mbingu inasema namna gani kumuhusu. Lifestyle yake sasa anapaswa kufanya nini? Mahali amefika anapaswa kuwa anafanya nini? Ndio maana siku ya leo Wakristo wengi wametupa ambao kile kitu wanafanya sio kile ambacho mbingu imedesign wao wanafanya. Bwana asifiwe sana. And he came there, anatoka asubuhi anaenda kuhubiri Injili. Sasa wewe kama kwa mfano Yesu alikuwa anaomba nje mpaka asubuhi. Wewe uko katika room lakini bado umeweka blanketa, umeweka sweta. Unasema kuna baridi sana. Mimi nashangaa vile Yesu alikuwa anakesha usiku hiyo siku zote. Outside. Outside. Bwana asifiwe sana. Na wewe mvua ikinyesha tu kidogo unasema kuna baridi, sitaenda hiyo ibada. Wacha kajua katoke toke kidogo. Bwana asifiwe sana. Jesus was praying outside daily, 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 daily. Bwana asifiwe sana.
Salvation is a serious business ambayo inataka watu ambao wako serious kuifanyisha kazi ili ya kwamba ilete results katika maisha yao. If you are not serious, itakuwa vigumu sana kuona Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Huwezi pewa kampuni ambayo imeinvest milioni 500, alafu wewe mwenyewe akikuangalia hata you are not serious with your life. Unakuja kazi saa 6. Unakuja kumanage kazi saa 6. Alafu saa 8 unafunga unaenda nyumbani. Hiyo kampuni itaendelea? Itafunga. Itafunga. Je, tuambiane ukweli mpendwa. Let us increase the level of our seriousness with God. Wacha tuongeze kiwango cha mpendwa, hata mtoto yule mwanafunzi yule ambaye alikuwa anataka kupita mtihani, kuna seriousness ambayo alikuwa nayo na ilikuwa inamcompel kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Ukiwa serious unasema nataka mimi nipate A. Anawasha mpaka taa usiku yote, akisikia usingizi anakanyaga miguu katika maji. Tulikuwa tunafanya hivyo. Unakanyaga miguu kwa beseni ili usingizi kufanya nini? Lakini wewe kuomba unasema tu usingizi ikikuja, unaanza kuomba asubuhi unasema amen. Saa 6. You are not serious. We are not serious, brethren. Na ndio maana Mungu anachelewa kutembelea hiki kizazi, maana watu wamechukulia watu, yani watu wako tu kile kitafanyika wacha kifanyike. Bwana asifiwe sana. Ukingoja kile kitafanyika kifanyike, wewe utashtuka. Maana Biblia inasema wakati mpanzi alipanda mmea, alipoenda kulala, adui akakuja akapanda nini? Magugu huwa inapandwa sometimes katika maisha ya believer hata kama hajui. Wakati ambapo unalala usingizi wa kiroho, ndio shetani ana cultivate shamba lako, anapanda magugu. Siku fulani ka kitu katafanyika, usema na hii ilifanyika lini? Ai, kumbe wewe ulikuwa umetupa mbao hiyo wakati na magugu ikipandwa. Bwana asifiwe sana. God is still raising men in his kingdom. Partakers, watu ambao wako serious. So you better align yourself. Bwana asifiwe sana. Ndio jambo ambalo nataka kuzungumzia kwa haraka, ya kwamba Mungu bado anainua vizazi, Mungu bado anainua watu. Anainua watu wa kusimama na agenda yake. Maana agenda ya Mungu haiwezi kazuilika. Agenda of God towards humanity cannot be hindered. Bwana asifiwe sana. So as a believer, you better stand in your position to partner with God. To partner with God. We are not helping God. We are partnering with God to fulfill his agenda on the earth. Bwana asifiwe sana. Because if you don't partner with God, hata maisha yako yenyewe itakuwa in vain. Haitaleta matokeo, haitakuwa maisha ya kufurahisha. Mungu bado anaokoa nafsi. Mungu bado anaokoa watu ambao wamepotea. Mungu bado, the grace of salvation is still at work. Bwana asifiwe sana. But why are men not being saved today? Because watu wa kusimama in gap hawapo. Watu ambao wame position themselves in a right position with God hawako. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. So it is the responsibility of the church to stand on its position na kujua mandate ama makusudio ya Mungu. The will of God concerning this generation, concerning your family, concerning your life, concerning mahali ulikotoka. Kwa nini umeokoka? Hebu uliza jirani yako wewe, kwa nini umeokoka? Bwana asifiwe sana. Wengine waliokoka tu kwa sababu waliambiwa maisha kwa Yesu ni starehe. Wakapewa hope. Ilikuwa ndoano ya kurushia ukuje uokoke ili ujue mapenzi ya Mungu. Unajua ukitaka kuvua samaki huwezi ukaivua na mawe. Bwana asifiwe sana. Unajua ndoano inawekwa nini? Chakula ya samaki. So ikiona hiyo, it was just, ilikuwa tu ndoano ya kuvua ili ukuje huku. Ukishakuja hiyo vitu ulipromisiwa ni kweli iko, lakini there is a process. Kuna maisha mazuri kwa Yesu. Kuna amani kwa Yesu mpendwa. Ukimwamini Mungu vizuri, kuna amani ambayo inaweza kwa hiyo ndoa yako mpaka ufikirie mnaishi mbinguni. Kuna breakthrough fulani ambayo inaweza ingia kwa biashara yako mpaka usihisi hata strains zenye watu wanasema economy ni mbaya. Wateja wanakuja tu mpaka unashindwa what's happening. Kwa nini watu wanalia? Mtu akilia anashindwa kwani huyu anaishi wapi? Bwana asifiwe sana. Ati uchumi ni mbaya? Uchumi gani ni mbaya? Kwa maana wewe mambo kwako Mungu amekutembelea.
Bwana asifiwe sana. Watu wakisema ati ndoa za siku hizi hata sio ndoa, unamwambia sasa wewe unasema nini? Mimi kama kwangu nimeletewa maua na mzee wangu. Akaniimbia wimbo, Akaninunulia. Bwana asifiwe sana. Akaninunulia chocolate. Halafu unasema ati ndoa hiyo yako iko na shida. Wakati wa Valentine. Bwana asifiwe sana. Watu wakisema ati watoto wa siku hizi ni vichwa ngumu, unasema wewe watoto wako uliwaweka kwa Bwana, mbona watoto wangu mimi hata hakuna mwenye ananisumbua? I am seeing the hand of God. But there is a process. Kuna process fulani ambayo mtu anapitiaga. There is a process. Na nilikwambia mpendwa, hakuna dawa unaweza meza ya kiroho ambayo inaweza kuondolea process hata ufanye nini. Utakuwa unajidanganya. Hakuna dawa yoyote ambayo iko spiritual Mkristo anaweza meza imuondolee kupitia process. Hata huyo askofu unaona hapa alipitia process. Na alikwambia ni mingi. Anasema alikosa kazi mpaka akaomba kazi ya kuchimba mtaro. Wewe ushaomba kazi ya kuchimba mtaro? Bwana asifiwe sana. Akaomba Mungu nipatie hata kama ni ya kuchimba mtaro. Kwa sababu hii maisha yenye naishi ni yani ni shameful life. Shameful life. Maisha ya aibu. So hakuna kitu ambacho kinaweza negate the law of process in the life of a believer. Watu wengi wanaogopa process, wanataka tu kuona glory of God. Before the glory there is a process. Kabla Yesu akuwe glorified, alipigwa msumari. Alipigwa msumari akavalishwa taji ya miiba. That was a process. And Jesus anasema, Paul anasema, imitate me as I imitate Christ. So kama tuna imitate Christ, mbona tusipitie process? Kama kanisa siku moja litakuwa kanisa kubwa ambalo liko na watu wamebarikiwa, ambalo linahubiria nafsi zikiokoka, lazima lipitie process of laboring, process of crying, process of groaning, groaning in spirit, groaning, kumlilia Bwana, Bwana tuhurumie, Bwana tukumbuke, kumbuka kanisa hili. Yaani unalia kumbuka mpaka hata miaka inaendelea, unaendelea tu kuambia Bwana tukumbuke, Bwana tuletee watu, Bwana tuletee vitu za kufanya kazi yako, Bwana tukumbuke. Mnaendelea hivyo, mnaendelea hivyo, mnaendelea hivyo. Siku moja Mungu anaonyesha mwangaza wake, naanza kuona light. Lakini mkikaa tu hapo kusema ati Bwana ameahidi atatenda, wewe utakufa na mvi kama hujaona kitu. God is faithful, brethren. Bwana asifiwe sana. God is faithful to those who are serious and faithful to his work. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu kwa wale ambao wanaaminika. Kwa wale ambao wanafanya nini? Wanaaminika. Mungu hawezi kupatia milioni 5 na uaminiki kuitunza. Najua utaenda kukula vitu zako huko. Hapo hata atakwambia wewe, I am a just God. Wewe tulia hapo. Praise the name of the Lord. So tunataka tusome Genesis. Genesis chapter 1 verse number 22. God is seeking for man in every generation to present him on earth. Mungu anatafuta mtu katika kila kizazi kuwakilisha mbingu hapa duniani. Maana dunia haiwezi kaishi bila kuwakilishwa na, yani dunia haiwezi kaishi bila mbingu kuwakilishwa hapo. Bwana asifiwe sana. Dunia ikiishi bila mbingu kuwakilishwa hapo, mpendwa, sijui kutakuwa namna gani. Shetani atatake advantage na ataharibu kila kitu. Na within no time dunia itakuwa haina mtu. Nataka uelewe vizuri sana ya kwamba hata ile amani ambayo unaona katika nchi yetu, hata ile utulivu fulani ambao unaona umetawala, it is because the church has prayed. It is because the church has labored. Bwana asifiwe sana. It is because men of God has raised up. Ni kwa sababu watu wa Mungu ambao wako na authority wameinuka wakashikilia mamlaka fulani ya giza yasifanye kazi. Bible inasema, I give you power and authority over scorpion and serpent and adder, ya kwamba you shall tread it and nothing by any means shall hurt you. Bwana asifiwe sana. So kuna ufalme fulani ambao watu wa Mungu wakiinuka vizuri huwa wanauzuilia kufanya kazi, wanaufungilia mahali, wanasema you shall not, hautainuka kuendelea kuoppress watu wa Mungu. Na watu wa Mungu wasipoendelea kufanya hivyo, basi ufalme huo utapata nguvu na utaharibu kazi ya Mungu, maana the creation ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Dunia na vitu vyote viliumbwa ni kazi ya mikono ya Mungu. Na ni Mungu huyo ambaye ana anoint watu wake kusimama in the gap ili ya kwamba azuilie malango ya kuzimu kupenetrate katika ulimwengu, kutesa kazi ya Mungu. So hata mahali pale umezaliwa katika kizazi chenu, God has called you for a reason, ili ya kwamba uzuilie zile kazi za shetani ambazo zinafanyika katika familia yenu, ukuwe ya kwamba wewe ni deliverer of your family and yet you are joking. Bwana asifiwe sana. God has called you for a purpose. Ya kwamba hii maombi ambayo tunaomba uchukulie serious tafadhali mpendwa. Uchukulie serious, useme I stand in the gap. I am a watcher of my family. Kuna vitu zikifanyika kwetu kwa mama yangu ama ndugu zangu, lazima nililie machozi because mimi ndio nimeitwa hapo. Bwana asifiwe sana. Siwezi nikaona ndugu yangu amedivorce, tena ameoa bibi ya tatu, tena amedivorce, na ninakaa tu hapo nachekelea yeye. Sasa huyo sasa hata I am a watcher. I have to understand hizi vitu ziko spiritual, na nianze kuzuilia ile mapepo inatesa huyo ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. So in each and every generation God must raise people to stand in the gap. Hata kama sisi tutakufa wote, tena wengine wakiinuka, utakuwa na seed ambayo Mungu atainua. Remnants of God. Hata kama uovu mpendwa itaongezeka namna gani, lazima kuwe na remnants of God. Remnants, wale mabakishishi ya Bwana. Kuna wakati mmoja, wakati mtumishi wa Mungu Elisha alienda akaua manabii wa Baali 400, akakimbia mahali, akaambia Mungu, sasa mimi ndio nimebaki peke yangu. Mungu akamwambia hapana, usijidanganye. Tuko na watu manabii kadhaa ambao nimejiwekea 700 prophets ambao hawajainamia sanamu. Remnants of God. Watu ambao Obadiah ndiye alikuwa ameweka katika cave, anawaletea chakula. Bwana asifiwe sana. Ambao alikataa kuinamia miungu na sanamu. Maana siku ya leo hata wachungaji wanainamia pesa. Wachungaji wanainamia, yani mambo ukiangalia unaona kanisa linaenda mwendo mwingine wa kasi. Kanisa liko na speed, lakini tulisema speed is not advantage when you are heading to wrong direction. Watu wengi, watu kanisa liko na speed lakini direction ambayo inaenda sio mzuri. Bwana asifiwe sana. May God have mercy on us. Bwana anataka kujiinulia katika kizazi watu ambao wata present heaven on earth. We say we are ambassadors. Ambassadors, ambassador wa America hapa Kenya ni mtu ambaye ametumwa na nchi ya Amerika kuwakilisha Amerika hapa Kenya. Na akisimama kwa microphone, kwa media, aseme jambo, anasema Amerika imesema. Bwana asifiwe sana. That's work of an ambassador. Aanze kutetemeka hapa akisema sasa sijui niseme nini. Anasema, anatoa hotuba na anasema American government, wanasema American government imesema hivi na hivi. So wakati Mkristo anasimama mahali kutangaza kitu, inafaa kuwe kumetangazwa mbingu imesema. You are standing, unasimama for the sake of the heaven, on behalf of the heaven. Bwana asifiwe sana. Hata kama unasimama kukemea pepo, likuwa linajua mbingu ndio inalikemea, sio wewe. Ile shida imekukaba. Ukisimama kuna address. Unasema mbingu inasema namna gani kuhusu wewe shida. Bwana asifiwe sana. So usiende hapo ukitetemeka useme sasa mimi nitasema namna gani. Ezekiel aliambiwa tabiria hii mifupa. Tena anaambia Mungu ati wewe ndio unajua. Mungu anamwambia tabiria hii mifupa mikavu ipate kuishi tena. Bwana asifiwe sana. So wakati alipata hiyo ufunuo akasimama na nguvu. Akaanza kutabiria mifupa. Biblia inasema upepo ikatoka kaskazini na magharibi, kukakuwa na mtetemeko wa ardhi, mifupa ikaanza kuinuka. Ikakuwa the great army of men, watu ambao walikuwa wamekufa. Katika familia yenu kuna mifupa mingi ambayo imekufa. And you are there a servant of God. Unaangalia tu, unasema tunangojea Bwana. Yet you have the word of God, you have the Holy Spirit. Prophesy for the dry bones, zipokee uzima. Bwana asifiwe sana. You don't need to know much. When you have the Holy Spirit, he will direct you. He will direct. Nilikwambia hata kama hujui kuomba, ambia tu Roho wa Bwana nisaidie. Wewe ni msaidizi wangu. Si wewe ni msaidizi. Sasa hapa nisaidie. Sijui nitaomba ombi gani. Sijui nitaomba ombi gani. Hata kama utaombea ombi moja ukirudia mpaka Mungu aonekane. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. So God is seeking, God is raising men in our generation ambao wako tayari kulipa gharama na kusimama at their position. Verse number 22, Genesis 1.
Inasema, and God blessed them, said, be fruitful and multiply and fill the water in the seas and let fall multiply in the earth. Hii ni Mungu anabariki Adam nao. Anaambia be fruitful. That's a command. Being fruitful is a command. Ukiruka 26 nasema, and God said, let us make mankind in our own image. Nasoma Amplified. After our likeness, and let them have complete authority over the fish of the sea. Complete authority. Bwana asifiwe sana. Mkristo ameumbwa na kitu ambacho kinaitwa authority ama complete authority. Bwana asifiwe sana. Authority ni ile njia ya kuwa na mamlaka kwa Kiswahili, ya kwamba ukitangaza kitu kinaanza kuwa. Wewe unasema ya kwamba tumesema ya kwamba Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake, our own likeness. And likeness of God is authority. Ya kwamba Mungu ako na dominion, anatawala. Wakristo wengi huwa wanatawaliwa na mashida ama mapungufu because they don't understand, they don't have the revelation that they have authority. Ya kwamba wako na mamlaka ya kuamrisha ile shida iwaachilie. Bwana asifiwe sana. Unajua kama wewe sasa umepewa bunduki na hujui kazi ya bunduki, utakuwa unatembea tu nayo kama unajua tu sasa hii niko na bunduki, na hata hujui kama ukipea Masai bunduki sasa hii ni anasema tu nimebeba na kitu ya muhimu ya kuchezea. Hajui kama kuna risasi hapo anaweza achilia hapo na mtu akufe. Wakristo wengi si wako hivyo. Bwana asifiwe sana. Hajui hiyo bunduki unaweza shoot mtu na akufe. Unaweza shoot adui na akufe. So Wakristo wengi wako hivyo. Hiyo authority si ati sasa ni yetu ati sisi wenyewe, ni Mungu ametupatia. Bible mbona inasema in Ephesians 6:10 ati be strong in the Lord and in the power of his might. Mkuwe hodari katika Bwana na nguvu za uweza wake, sio kwa nguvu zako wewe. Kwa sababu wewe nguvu zako ziko na limits, hauna nguvu za kutosha. Lakini wakati uko katika Bwana, nguvu zako zinakuwa amplified, zinaongezeka, zinakuwa mingi, zinaweza zikacommand mambo makubwa. Naongea na wale watu ambao kuna milima wanaanza kuiangalia mbele yao, wanaanza kuona sasa hii mimi nimeisha. Hapa mimi sasa nimeisha. Bible inasema kwamba Mungu aliwapatia authority. Bwana asifiwe sana. Ya kucommand milima, kucommand mambo magumu. Hata kama haijaondoka jana, you continue to command it. Continue to command it. Hata kama ni mlima wa umaskini, unasema mimi sio maskini. Natangaza baraka ya Abrahamu ni sehemu yangu. Baraka ya Isaka na Yakobo ni sehemu yangu. Mimi sitaishi maisha haya milele. Ninaanza kuona utofauti. Na ukikiri neno la Mungu, ukitaka li manifest haraka, unaanza kuliona. Unaanza kuliona in the world of the spirit. Wewe sema kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. You see it life life. Bwana asifiwe sana. Unasema mimi nitakopesha, unaanza kuona ukikopesha mtu 200. Na hata ukiwa nayo unamuita unamwambia hii pesa nimekupea. Bwana asifiwe sana. Sio tunasema utakopesha na wewe ni ngati umekazia pesa yako hata utoangi. Bwana asifiwe sana. Unaona ukikopesha watu, mimi nitasaidia watu, nitasomesha watoto 500 bure. Bwana asifiwe sana. Unatafuta mtoto mwenye hana kitabu unamnunulia, hata kama ni mfifu tunaambia mama, enda ununulie mtoto kitabu. Bwana asifiwe sana. Unaanzia hapo. Umeambia yule mtu alikuwa na ability ya kuproduce, ndiye alipewa talanta ngapi? Mingi. Bwana asifiwe sana. You see the word that you are Unajua revelation ni seeing what the Bible is saying. Revelation ni kuona, yani kuona life Bible inasema nini. Unajua shetani mara mingi anakuhubiria wewe ujione vile uko. Your current situation. When you are reading the Bible, inasema utakopesha mataifa, your current situation hata umefuliza saa hiyo 200. Unaona hizi statement mbili zina contradict each other. Unaanza kuhangi hapo katikati, unakosa kuwa stable in faith. Unakosa kuegemea neno la Mungu, unakuwa hapo katikati. So unakuwa mwepesi wa kuyumbayumbishwa na mambo ya dunia. But you have to be stable. See the word of God, what the word is saying. Ona vile neno linasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiweke katika kiatu la neno, vaa neno la Mungu, ukae katika hilo neno.
Hata kama hali inakuongelea otherwise, we kwama na neno la Mungu mpaka lianze kumanifest. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu mpendwa aliumbwa mtu wa kutawala. Sijui shida hii ya kutawaliwa ilitokea wapi. Wakati Adam alirebel against the principle of God, hapo ndio mwanadamu alianza kutawalwa na magonjwa, akaanza kutawalwa na umaskini, akaanza kutawalwa na frustrations zote za hii dunia. But when Jesus died on the cross, Bible inasema kwamba alibeba mizigo yetu sisi yote. Alibeba umaskini wetu ili ya kwamba tukawe matajiri. Bwana asifiwe sana. See that picture, Yesu akigongwa msalabani. Yaani anajaribu kurejesha ile Eden ambayo Adam alipoteza, anajaribu kuirejeshea wale ambao watamwamini. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe ndio haujui ya kwamba ulirejeshewa. Wewe tu ndio haujui ya kwamba ulirejeshewa. Tulisoma ya kwamba Paulo anasema ya kwamba God has already given us all that pertains to God, life and godliness. Mungu ameshatupatia, si ati ataanza kutupatia. He has already given to us. So it is our responsibility kuitafuta ya kwamba iko wapi hiyo baraka anasema ametupatia. Iko katika tu anga hapa hivi. Bwana asifiwe sana. Hata huyo mume wako tu mzuri ako tu hapa katika anga. Hata hiyo biashara yako tu mzuri yenye unatafutanga tu iko tu hapa hivi. Ni wewe tu ndio unadoji, haujui iko huku, unaangalia asipati. Unachoka, unapapasa maombi, naomba dakika mbili sema Mungu ajibu. Lakini it's already in the atmosphere. So you have to download it from spiritual to reality by prayer. Bwana asifiwe sana. Ni wewe unaidownload mpaka imanifest. Kama unataka kufanya jambo fulani, you must see that vision clearly. What you want to do in your life. See that vision clearly, clearly. Kama unataka kuweka biashara fulani, anza kuiona clearly wewe. Uione clearly, uwe na mtizamo. Alafu uanze kuidownload sasa, naiita, naiita, naiita. Na unaidownload kwa maombi mpaka inaanza kumanifest. Because you cannot, huwezi kuwa na ile kitu hujaona. Huwezi enda sokoni useme tu natafuta nguo, utaulizwa nataka nguo kala gani? Bwana asifiwe sana. Measurements za hiyo nguo. Useme tu mimi natafuta nguo, hata ukipata ya mama na wewe ni mzee, hata iko sawa tu, unavaa ukienda. Bwana asifiwe sana. Kuna nabii aliandika vision yako kwa leta kubwa. Write your vision. Bwana asifiwe sana. Uiandike vision yako mpendwa. Wakristo wengi ni wazembe sana hata kuwa na vision. Bwana asifiwe sana. Hata ukipata sponsor akwambia nataka nikufund na shilingi milioni 5, unataka kufanya nini? Unaanza kupiga hesabu, sijui niende Mombasa kwanza ama nifanye nini? Wewe hauna clear vision. Hiyo pesa haitakusaidia. Wakristo wengi wako very lazy hata in thinking areas. Nilikwambia kuna mtumishi alikuwa anasaidianga ndugu mmoja, kila siku anamtumia sapa, mwisho wa mwezi anamlipia nyumba. Akamwambia unajua sitakusaidia milele, maana Mungu anaweza niondoa hata niende nihudumu nje ya nchi. Nani atakusaidia kesho? Nataka tuombe. Tufunge siku kadhaa tuombe. Mungu aingilie hali yako. Bwana asifiwe sana. Wakafunga siku 3 wakiomba. All of a sudden mtu akatumia huyo ndugu 30,000. Unajua alikula hiyo pesa wiki mbili, tena akatumia mtumishi message, sina sapa leo. Maana thinking capacity yake imegongwa na ameokoka. Unajua hiyo 30,000 mtu anafanyia biashara na inamlisha, inasomesha watoto na inalea nyumba. Bwana asifiwe sana. Wakristo wengi wamekaa maisha ya kuhurumiwa kwa sababu hata wao wenyewe wamekataa kuomba Mungu awapatie idea, what can I do in my life? Unaweza toka hapo nje na pani ya chapati upike chapati mpaka watu watoke huko kuja kununua hii chapati. Unaandika hapo watu 6 wanaanza kusaidia. Lakini wewe umekaa hapo tu, mimi nangoja tu niajiriwe. Wale wenye wanajua ndio wanaishi maisha mazuri. Ushaikaa nao wakikwambia wanaishi maisha mazuri. Bwana asifiwe sana. Wakristo wako very ni wazembe hata kufikiria, what can I do? What can I do? Unaweza ukaomba hapo, ukaomba, ukaomba, ukasikia kaidia kana ring ndani yako. Ni Roho Mtakatifu ameleta. Si umetoka kuomba, umetoka kuongea na Mungu. Nenda ujaribu hiyo idea. Itawaka, brethren. Bible inasema chochote utakachowekelea mikono yako kitafanya nini? Nataka chochote utakachowekelea mikono yako. Wewe umejaribu kuwekelea nini? Nasema nitabariki kazi ya nini? Wacha kuomba 4 hours na unaenda kulala unasema Mungu alete pesa. Ile service unapea watu.
Ndio inafanya Mungu anafanya nini? Analeta favor, baraka yako inazidi kuongezeka. Which service are you giving to men? Hata kama bado hujapata ile kazi unataka kufanya, anza tu service yoyote tu unaona inaweza bless the heart of men. Baraka inaweza ingilia hapo. Bwana asifiwe sana. Na ikupeleke mbali hata kuliko ile kitu ulikuwa unafikiriaga. Watu wako na ideas, lakini zile idea wako nazo sio za Mungu, ni zao wenyewe. Jessica, mzazi amesomesha mtoto kuwa doctor, anamaliza vizuri, anapata certificate, anamwambia sasa nataka kuendea ile kosi yangu, hii ilikuwa yako. Bwana asifiwe sana. Hii ilikuwa yenu, sikutaka kuwavunja moyo, nataka tu nisome ili ya kwamba msivunjike moyo. Sasa nataka niendee yangu. Because these parents wako na idea kuhusu huyu mtoto, ni yao, sio ya Mungu. Unalazimisha kabisa, wewe lazima uende usomee hiyo kazi, na sio ya Mungu. Hata Mungu labda amesema yeye ni pastor, kwa sababu umedharau pastor sana, sema sasa pastor ataleta nini kwa hii boma? Nataka watoto wangu waongee kizungu mpaka watu wainame. Hiyo kizungu anakufa na makaratasi kama iko huko kwa draw. Bwana asifiwe sana. May the Lord help us. Biblia inasema Mungu alipatia Adam dominion and power to reign. Verse 26, God said, let us make mankind in our own image, after our likeness, and let them have complete authority over the fish of the sea, complete authority, the birds of the air, the beast, and over all the earth, and over everything that creeps upon the earth. Bwana asifiwe sana. Yaani mwanadamu alipewa dominion kila area katika dunia. On earth, unaona kuna maaskari wa nchi kavu, kuna maaskari wa angani, siku nao kuna mpaka wale wa baharini. Mbona watu wa dunia wanaelewa hii mambo na Mkristo ndiye haelewi? You have to reign everywhere. Ukipanda meli ukienda mahali ama boat ikianza kuyumba yumba, una command hiyo upepo, tulia kwa jina la Yesu Kristo, because you have authority even over the sea. Si Yesu alikuwa nayo? Akakemea upepo akamwambia wewe tulia. Ukipanda gari liwe dereva ame overspeed, unaona huyu anaenda kutuangusha, una command hiyo gari, hata kama dereva amelewa, nasema hii gari itatufikisha salama, haitaanguka. Mkristo ndiye anastuka, anaanza kutetemeka hapa, anasema sisi tumeisha, na ndio wewe umeokoka. You have to understand that is a spirit ambayo ina manipulate hiyo gari kwenda vile inaenda itawaangusha. And you have power and authority over that demon. We command, get out of here you Satan, get lost. Na iondoke. Bwana asifiwe sana. Uko na authority kila mahali mpendo. Ukipanda ndege, usikie ni kama eka eka imeanza pilot wameanza kubambaika huko mbele, unasema hii ndege itatufikisha na itaanguka. Wacha kwanza kufikiria na vile ndege inaanguka vibaya, watu wanachomeka paka wote, na uko hapo unasema umeokoka. Mbona mtu wa dunia afike salama na wewe mtu umeokoka uanguke na ndege? Huoni hiyo ni shetani anataka destiny yako. Bwana asifiwe sana. So Mungu aliwapatia Adam na Hawa authority kila mahali. Ukienda kwa kazi kwa kampuni mpya, unaingia hapo, unasema mimi ninajua hata kama mimi ni mgeni hapa hakuna mtu atanichukia. Inafunga roho ya chuki katika jina la Yesu. Maana unaweza ingia mahali the first day unasikia umeshapata adui. Ndio sasa huyu atishei shamba, atulizane shamba, hatukai kwa plot moja, amenichukia tu kwa kunitazama. Hata sijaongea na yeye. Kwa nini amenichukia? Bwana asifiwe sana. Unasema hapa nimeingia, mimi ni mtumishi wa Mungu, I possess this area. Hakuna chochote kitakachoniinukia kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu mwenyewe ndiye atasema nitoke hapa kama amefungua mlango mwingine mkubwa. Lakini unaenda hapo umeinama unasema wale wenye wamesoma ndio wako napewa first priority hapa. Wewe siku yako wewe yani utaishi. Bible, ndio Bible imetuambia you shall die like mere men. If you don't know that you are a priest of God, you are a king. You have to live a kingly life. Ukienda mahali popote inafaa uishi maisha ambayo ni ya kiheshima. Bwana asifiwe sana. Uwe priority, maana Mungu ndiye amekuprioritize. Mungu ndiye amesema ukue mbele, wala usikue mkia. Bwana Yesu asifiwe sana. So God created man in his own image. Verse 27. In the image and likeness of God, he created him, male and female, he created them. And God blessed them and said to them, be fruitful. Verse 28, and God blessed them, and God told them, be fruitful. Be fruitful is a command. Nilisoma mstari. Yaani Mungu aliwaambia, nataka utusomee kwa Kiswahili Brother James verse 28.
Verse 28 yote. Usikie inasemaje.
Aha, tunasoma Mwanzo kifungu ni cha kwanza mstari ni wa 28. Neno linasema hivi: Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Concerning this fruitfulness, sio tu ya kuzaa tu watoto peke yake. Sasa unajua watu wamechukulia tu Mungu amesema tujaze nchi. Sasa unazaa watoto 18. Being fruitful ni being fruitful katika every area of your life. Being fruitful in every area of your life. Chochote unashika lazima kuwe fruitful. Ukipewa ka biashara, hata kama kalikuwa kanazama kanaenda kuanguka, within 3 months kanaanza kukiinuka. Mimi kuna mzee mmoja ninajua alikuwa anauzaka kwa duka mahali. Na kila mara alikuwa anakopa mpaka vitu za kuuza, anakopa auze ndiye alipe. Anakopa auze ndiye alipe. Ukichungulia ile duka ukiangalia ndani haina uzima. Fridge iko na soda tatu peke yake. Na imewashwa inaguruma. Unajua hii stima italipa. Hii stima italipa soda tatu, hii stima inaguruma. Unatumia 500 kuwasha fridge, alafu unauza soda tatu. Bwana asifiwe sana. Huyo mzee akauzauza hapo, akafanya nini? Akapatia kijana yake. Akamwambia mimi hii kazi imenishinda. Aliuza stock akampea 20,000 peke yake, akamwambia hii pesa ndio nimebakisha mbele na nyuma, sijui utajipanga naye aje. Within 4 months nilipita pale nikakosa kuamini. Nikamwambia ulipeleka mzee nyumbani. Mzee ako na mchezo, unaona duka sasa hivi liko. Hakuna hata kitu nimekopa hapa. Unaona fridge imejaa soda, maziwa ndio ile pale. Kila kitu ndio hiyo hapo hivyo. Because the man is fruitful. A lot of Christians are not fruitful. Ukimpea biashara ndio inafilisika kabisa. Na hata ajali. Be fruitful. We must be fruitful. Kwa nini kanisa limewekwa nyuma? Because the church is not fruitful. Wakristo wengi walihubiriwa neema kabisa, wakalala kwa neema mpaka wanajifunikanga hiyo neema. Hawakumbuki ile kitu neema inaweza fanya. Neema, yani kutumia neema vizuri. You are abusing the grace. Wanasema neema itafanya kila kitu. Neema itaenda kwa duka iuze irudi. Bwana asifiwe sana. They are not taking their position. Kwa biashara hata Wakristo ndio wakora kuliko watu hawajaokoka. Kimpea pesa mingi akupatii change. Asante ako kanisani nainua mikono hivi. Mpaka maratili wengine wameweka mawe chini, ikianguka inakwama hapo. Sema, si unaona imefika. Bwana asifiwe sana. They are not being fruitful, fruitful. Kuzalisha kila mahali unapewa kila kitu chochote ambacho hakikuwa kinawaka. Ukifika pale kama mtu wa Mungu inafaa ianze kuwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. May the Lord help us, brethren. Na kutawala vyote Mungu alipewa, yaani anarudia tena ati Mungu akatawala, akampatia dominion ya kutawala samaki wa baharini, kutawala kila kitu. And God blessed them and said to them, be fruitful, multiply. Multiplication, uwe mtu wa kumultiply, multiply. Ukipewa shilingi 5,000 uanzie biashara, within sometimes inafaa uwe na 10,000. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unanipata. Ukuwe mtu wa hesabu ya multiplication. Hata kanisa iwe ina multiply. Ukitembelewa kama 2025 tukionekana tuko watu 50. Mtu akikuja kutembelea 2027 nafaa tukue tumefika watu 100 ama 70. Hiyo ndio Mungu anajaribu kuambia Adam. Tujue vile tutafanya, wewe ujue vile utafanya mpaka umultiply. Maana Mungu ameweka hiyo uwezo ndani yako. Every word of God has power towards humanity. Kila neno la Mungu ambalo amenenea mwanadamu liko na nguvu ya kufanya kazi. Yule mwanadamu ajue hili neno litafanya kazi namna gani, apate revelation ili ujue ya kwamba hata kama wanadamu wanasema ndoa haziwaka na Mungu amesema ndoa yangu itakuwa na amani, mimi lazima nijue vile hiyo ndoa itapatikana ama maana Mungu sa amesema na neno la Mungu ni kweli na amina. So it is my responsibility to know how it will work, how I will multiply this thing, vile nitafanya kwa uwezo wa Mungu, maana neno lake ndio limesema na Mungu sio muongo. Nijue vile ita multiply. Bwana asifiwe sana.
Hata kama nimeajiriwa, lazima ni responsibility yangu kujua vile mshahara yangu itaongezeka. Bwana asifiwe sana. Wengine wanasemanga sasa muhindi kama hajaamua sasa sisi tutafanya nini? Yes, ndio mwenye kusema. Hata wewe unaweza sema pale kwa ulimwengu wa roho, utokelezee pale mambo ibadilike. Nilikwambia mpendo, unaweza enda na mafuta ya Mungu kama amekupaka mafuta. Kampuni yenye watu wamefinyiliwa mshahara, wewe kuingia hapo peke yake miezi 2 watu waongezwe mshahara. Kwa maana wewe umeingia hapo. Kwa maana you are a child of God, na Mungu aruhusu mtoto wako alipe mshahara ya peanut. Afanye mshahara iongezewe automatically. Mpaka watu waanze kushtuka na huyu muhindi anakuanga mgumu, kwani ameamuaje kutuongeza mshahara? Because you have umeenda mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. So it's a command ya kwamba Mkristo amultiply, aongeze kile kitu ambacho amepewa. And fill the earth. Fill the earth. Mjaze nchi. Wakristo wangapi wamejaza nchi na manyumba hapa Nairobi? Bwana asifiwe sana. If you don't come to this wisdom, tutaendelea tu kubaki hivyo. Wakristo wangapi wamejaza maploti hapa Nairobi? Wakristo wangapi wamejaza mabiashara huko town? Wenye wameokoka wanaribashanda kabisa. Wamejaza mabiashara, wamejaza stocks. Fill the earth. Fill the earth. Bwana asifiwe sana. For the glory of God. Sio kwa sababu ya mambo yenu. Nimekuambia kitu chochote ukifanya inafaa ufanye for the glory of God. Eh? Si atununue kiatu mzuri ili uturingie hapa hivi. And have dominion over the fish of the sea, the birds of the air, and over every living creature that moves upon the earth. Praise the name of the Lord. In Genesis 11:12, God raised Abraham. Akamwambia ondoka katika nyumba ya baba yako, uende mahali nitakapokutuma. Na Abraham akakubali sauti ya Bwana, akamfuata Mungu na akafanya chochote ambacho Mungu alikuwa anamuelekeza huko. Mungu hakumwambia tu uende alafu ukaange huko. Alikuwa anaenda naye step by step, step by step. Na Abraham alikuwa mtu ambaye alikuwa mnyenyekevu na msikivu. Alikuwa anasikia kila maagizo ambayo Mungu alikuwa anamuagiza. Na ndio maana Abraham alifanywa kuwa father of faith in that generation. Akainua kizazi ambacho kinaitanishwa na yeye, ambacho kiko na imani kama yeye. Bwana asifiwe sana. So God is still raising men even in our generation, and is seeking amongst us who are ready to be raised. Ni wangapi walio tayari kuinuliwa katika kizazi hiki? Bwana asifiwe sana. In Genesis 6:5 to 12, Mungu aliona uovu. Vile tumeona, tumesomewa asubuhi ya kwamba aliona uovu umeongezeka, na akaongea na Nuhu ya kwamba mpendwa, hata dunia ipotee namna gani, hata watu waende namna gani, God will continue raising men. Bwana asifiwe sana. Hata uovu iongezeke katika serikali, corruption iongezeke, mauaji, abductions, wizi ziongezeke kila mahali, but God hataacha kuinua watu. Mungu hataacha kuinua watu believers ambao watamtafuta kwa roho na bidii. God raised men, hata kama nchi ilikuwa imekaa ukiwa, hata kama watu walikuwa, uovu ilikuwa imeongezeka, God, the business of God is raising men, raising men to his kingdom. Bwana asifiwe sana. So ni mzuri sana mpendo wewe ujiallocate, uambie Bwana nataka nami pia ukaniinue, ukaniweke mahali. Nataka nisome kitabu moja alafu tumalize katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma Isaiah 6, Isaiah 6 chapter 6 verse 6 and 8. Nataka naomba Brother James atusomee Isaiah sura ya 6 mstari wa 6 kufika 8.
Hallelujah. Tunasoma Isaya kifungu cha 6 mstari ni wa 6 hadi wa 8. Neno linasema hivi: Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akaniguza kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekuguza midomo yako, na uovu wako umeondolewa, Dhambi yako imefunikwa.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
First qualification ya mtu kukuwa qualified kutumwa na Bwana ni kuguswa midomo yake. Zile confession zote unafanyanga ambazo ziko negative ama contrary to the word of God ziondolewe, ukuwe aligned, useme kile kitu ambacho Mungu anasema. Maana watu wengi katika maisha yao mambo yenye wanajisemea sio yale ambayo Mungu anasema. Katika ndoa zao ile confessions wana confess, they are not aligned to what God is saying concerning their lives. So first thing, Mungu lazima adeal na your lips, kinywa chako. Watu wengi wako na uongo mwingi sana katika maisha yao. Yani vile unajua Bible inasema ya kwamba ulimi ni kiumbe kidogo, lakini kinaweza kukaasha kichaka. Kinabeba uzima, uzito wa uzima na mauti iko katika tu hiyo ulimi. So how vile maisha yako itakuwa kesho, ulimi yako ndio itadetermine vile unasemanga. Ukizoea kusema mimi naenda mbali, nitakuwa mtu mkubwa, nitakuwa kichwa wala sio mkia. Ukiendelea kusema hivyo na uone hiyo picture, itakuwa hivyo. Lakini ukizoea kusema mimi naona tukikufa hata hii ndoa sioni kama iko, itakuwa tu hivyo. Ndio Mungu ana deal na first, ana deal na midomo ya huyu jamaa kwanza. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Hebu rudia kusoma.
Aha. Tunaendelea. 8 inasema hivi: kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa akasikia Bwana akiuliza sasa atatuma nani kwa sababu ya hicho kizazi. Akasema here I am, send me. Mimi niko hapa, nitume. Bwana asifiwe sana. Uliza jirani yako, are you ready? Mungu anaangalia mtu wa kutuma kwa sababu ya hiyo jamii yenu ambayo imepigwa na shetani upside down. Na wewe uko hapa tu. Nasema tu tunaendanga kanisa Jumapili, baada ikiisha tunarudi nyumbani. Saa hii hata saa imeenda sana. Inafaa niwe saa hii napika chapati huko nyumbani. Kuna mambo mbili tatu ambayo nataka kufanya. And God is busy asking, whom shall I send? Nitatuma nani sasa kwa kina hawa jamaa? Maana nataka ujue ya kwamba asipoinuka mtu kwa familia yenu kuililia machozi, Mungu, mkono wa Mungu kufika hapo sio rahisi. Lazima kuwe na Mungu mtu wa kualika Mungu mahali ndio huyo Mungu ashuke. Hata hapa Kenya tukikosa wachungaji wote wa backslide, tukisema hakuna mtu sasa ataomba, Mungu hatashuka. Yaani kutaenda vile kutaenda, na ndio maovu itaongezeka kabisa. Mungu hatajionyesha. Lazima kuwe na mtu, maana Mungu, God is a spirit, na Mungu anatumika kupitia mwanadamu. So if a man does not stand na kusema here we are God, do your will through us, no one, God will not. Mungu hataonekana. Bwana asifiwe sana. Na nimekwambia business ya Mungu ni ku raise men, ku raise men. Hata ukiona Yesu Kristo, Mungu alipoona ya kwamba wanadamu wameshindikana, hakuna dhabihu yoyote ya mwanakondoo ama ya ng'ombe yenye inaweza lipa gharama ya kuwatolea dhambi, alichukua Yesu Kristo mwanawe wa pekee, akamraise, akamwambia now go. Yesu alipokuja akakaa miaka 30, akaanza kuhubiri, akahubiri miaka 3.5. Kwanza aliita wale Petro na Yohana alikuwa anavua samaki, akamwambia come, I will make you fishers of men. I will make you. Bado ana make watu tu. Nao akawa make fishers of men. Wakahubiri injili wakati alienda. Nao akaendelea kufanya maapostles. Akina Paulo akainukia hapo. Na mpaka siku ya leo bado Mungu ana make watu for his kingdom. Bwana asifiwe sana. Mungu anachagua watu kwa sababu ya nations. Mungu anachagua watu kwa sababu ya business. Maana Kristo asipokuwa na business imedhibitika, hata kanisa ya Mungu, kazi ya Mungu itakwama sana. Na Mungu anakuinua sana sana, uelewe. Mungu akikuinua financially kama umeokoka, anakuinua for his kingdom. Bwana asifiwe sana. For his kingdom. Praise the name of the living God. Mungu akikupea pesa mingi, usifikiria sasa ni ya kwenda Mombasa huko kuogelea maji ya chumvi na kufanya mambo yako. Bwana asifiwe sana. As far as umeinuliwa financially, kingdom is concerned, lazima kingdom ikue hapo, upatne na Mungu katika kazi yake. Maana huwezi kuja ukaiba kwa Mungu na uende usherekee hiyo mali ya Mungu. Ni kama yule mfalme alichukua vyombo za hekalu takatifu akakunywa pesa na akakunywa pombe na makahaba.
Mkono ikaandika hapo mene mene tekel na upharsin. Ufalme wako sasa umefika hapo hivi. Tukuombea hapa Mungu akubariki na kazi mzuri, alafu upate hiyo kazi. Pesa sasa ni kukula na mama huko nje. Bwana asifiwe sana. Pesa hiyo ni pesa ya Mungu mpendwa. Hiyo ni pesa ya Mungu. You have to partner with God ili ya kwamba aendelee kuinua mapato yako. Lakini wewe ukienda kula na mama huko nje, your time is yani chuma yako iko chuma yako anasema iko motoni. Mene mene tekel na upharsin. Hiyo ufalme unatumia kukula na makahaba umeisha. Kuna watu wengi wameinuliwa kanisani mpendwa, lakini wakachukua pesa ya kanisa wakaenda kukula huko nje. Lakini baadaye walianguka upside down. Wanalia wakiomboleza. Maana chochote ambacho umepewa na Mungu ni Mungu mwenyewe anaweza kukitunza. Ukienda huko nje atutunza na shetani, kitaondoka kama samaki mikononi mwako. So hata kama umepata promotion, hiyo promotion it is for the glory of God. Bwana asifiwe sana. Hata kama utapata kesho, it is for the glory of God. Usiende katika nchi ya nje uajiriwe kazi huko. Usahau sasa kuna kanisa ulikuwa unashiriki Kenya. Uanze kufanya mambo yako huko. It is for the glory of God. Na sisi tukikuombea, ukiendelea kuinuka huko mbele. Bwana asifiwe sana. Tukitaka kufanya crusade na kupigia na kuambia tunataka milioni 2, tunataka kufanya crusade. Uanze kusema sasa wanaona tu milioni uko na pesa, hapana. Bwana asifiwe sana. Unatuma bila kulalamika na Mungu ndiye atakuinua kabisa viwango za juu. Praise the name of the Lord. Simama kwa miguu yako mwambie Bwana, I am here, God use me. Maana Mungu anatafuta watu mpendwa. God is